Wa wizara yetu ya michezo, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Michezo Zanzibar, Mheshimiwa sana Mkuu wa Mkoa, na baada ya utambulisho mzuri uliofanywa na Katibu Mkuu, naomba niseme nitambue uwepo tu kwa jumla wa viongozi wote mliopo wa michezo na wa serikali, wana michezo, wageni wastaafu, waheshimiwa mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitasema kwa kifupi tu lakini kuhusu tuzo hili maana yake na dhamira yake ni nini. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba kwa heshima na taadhima nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja kujumuika nasi. Tunafahamu wingi wa kazi zako, kwa hiyo kuacha shughuli zako kuja kujumuika nasi ni jambo la heri sana kwetu. Umetuheshimisha sana. Leo ni siku ya furaha kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu wangu, kwa sababu tunasherehekea utoaji wa tuzo kwa wanamichezo bora na wale waliofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni siku njema na ya furaha. Sasa kabla sijakwenda, lazima nifanye lile ambalo na hakika natarajiwa kulifanya kwa niaba ya Baraza la Michezo na wanamichezo kwa jumla, nalo ni kutoa shukurani za dhati Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza mazingira mazuri ambayo yametufikisha hapa. Tunatoa shukurani za dhati sana kwa hilo pamoja na kuhamasisha michezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lazima nichomekee, sisi wengine tumekuwa kwenye michezo miaka mingi, lakini nimemwambia waziri wangu kwamba tumefarijika sana na michezo kutokana na bajeti ile tuliyoipata mwaka huu. Tunashukuru sana. Sikuchukua calculator, lakini ni karibu mara 8 ya kawaida ya bajeti tunaopata miaka yote ya nyuma tumepata mwaka huu. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa hilo, na ni matumaini yetu basi kwamba itaendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Baada ya kusema hayo, naomba haraka kwa haraka sana pia niwashukuru viongozi wetu wa wizara, nimewataja Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kazi yao kubwa wanayofanya ya kusimamia michezo nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuzo hizi tulizianza upya mwaka 2002 baada ya kusimama kwa muda mrefu sana kama miaka 40 hivi, na kwa sababu tofauti hatuna sababu ya kuzitaja hapa na muda hatuna, lakini hii sasa ni mara ya pili na tumedhamiria kuifanya kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo ni matarajio yetu na ni dhamira yetu kwamba tuwe na tuzo ambazo zitakuwa bora kuliko zile za mwaka jana. Sasa nia ni nini? Nia ni kuenzi Na kutambua jitihada mbalimbali za wanamichezo wetu ambao kwa namna moja au nyingine wametuletea heshima nchi yetu. Na kwa kufanya hivyo tutawahamasisha wengine nao wafanye vizuri. Kazi hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo umeambiwa, imeratibiwa na kamati maalum ambayo imeteuliwa na baraza ikiongozwa na Profesa Madundo Mtambo, Profesa Madundo. Na naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha wengine, na kama wako ningeshukuru wangesimama. Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ni Bwana Leonard Tadeo. Naomba tuwapigie makofi, wamefanya kazi kubwa. Bi Neema Msita ndio katibu wa kamati hiyo. Kanali Juma Ikangaa, sina hakika kama yupo. Oh, asante sana Kanali, asante sana. Bi Christine Koroso, Bi Nasra Mohamed, asanteni sana. Bwana Omar King, Dr. Tiboroa, Bwana Boniface Wambura na wengine ambao wamekuwa wakitusaidia kuchagiza kamati hiyo ili ifanye kazi yao vizuri. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru hawa ambao wametufanyia kazi nzuri hii hapa ambayo imetuleta hapa leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa kuchukua nafasi hii kuelezea jambo muhimu sana kwamba hii kamati, na hili naomba mnisikilize kwa sababu jambo muhimu. Hii kamati yenyewe haikwenda kuchagua hawa wachezaji. Iliheshimu utaratibu ambao upo wa vyama ambavyo ndivyo vinaongoza michezo. Kwa hiyo kilichotokea, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wageni wote mliopo na mnaonisikiliza, kamati iliomba mapendekezo ya wachezaji bora kutoka kila chama ambacho kimeshiriki mashindano ya kimataifa, na vyama vingi vimeshiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wale ndio wakatuletea majina. Kamati ikachambua yale majina sasa kwa kuzingatia vigezo ambavyo vipo, na baada ya hapo ndipo sasa tukapata hawa ambao watatamkwa baadaye watakaopewa tuzo. Ila ningependa kurejea machache yale ambayo ya msingi ya ujumla, sio sifa za moja kwa moja za kila mchezaji. Kwa hiyo wale watakaopewa tuzo, Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa wageni mliopo hapa leo, ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mchezaji mzuri, lakini kwa maana ya tuzo, kama sio raia wetu, basi hapa hata kuwemo kwenye msururu huo wa tuzo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, awe ameshiriki mashindano ya kimataifa na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kama nchi tunataka tuweze kushindana, kwa hiyo tungependa vijana wetu waweze kuonyesha ufanisi katika ngazi hiyo ya kimataifa, na awe amependekezwa na chama au shirikisho, kwa sababu ndilo kusema kweli linalomtambua. Na jingine ambalo ni muhimu sasa ni swala la nidhamu. Unaweza ukawa mchezaji mzuri, lakini kama huna nidhamu, basi ni tabu kidogo Hatutakupa tuzo. Kwa hiyo tuzo tunawapa wale ambao wana nidhamu, hawajahusishwa na rushwa wala mbinu haramu za michezo pamoja na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tumepata majina mengi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa vijana wetu, nitoe rai kwa vijana wetu, ndio nafasi yenyewe kwamba wengi wameteuliwa, na kwa sisi kila mmoja ambaye ameteuliwa na chama chake kusema kweli ni mshindi. Sasa wasikate tamaa. Katika hao ni wachache ndio ambao wataibuliwa kuwa washindi wa tuzo, lakini yoyote yule ambaye amechaguliwa kuwa mshindi na shirikisho lake, kwa kusema kweli kwetu sisi ni mshindi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunadhamiria kwamba safari hii tutafanya vizuri zaidi kuliko mwaka jana. Na pia nichukue nafasi hii kusema jambo lingine ambalo kwetu sisi ni muhimu sana. Baraza la Michezo tunaomba maoni kutoka kwa wadau. Hata tuzo za mwaka huu zimetokana na wadau. Kwa hiyo hata yale maboresho ya mwaka huu kulinganisha na mwaka jana yametokana na mawazo ya wadau.